Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue
Mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Hosanna Christian Publishers, kwa kifupi tunaita HCPD Online TV. Karibu sana katika masomo yetu ambayo utakuwa ukiyapata kila wakati. Tutafurahi sana kwa pamoja na wewe kwa sababu tutakuwa na mfululizo wa masomo mengi sana yenye kujenga, na pia tutakuwa na taarifa mbalimbali ambazo zitakufaa kwa ajili ya kulisha akili yako, lakini pia kukujenga kimaisha, maisha ya kiroho, ya kiuchumi na ya kijamii. Mimi ninaitwa mchungaji na mwalimu Mwagile Mwaijumba, ni mchungaji wa huduma ya International Gospel Outreach Ministries. Somo letu ambalo tutaanza nalo leo linasema jina la Yesu Kristo. Na kwa utangulizi ningependa tu tufahamu kwamba kwa karne nyingi sana na mahali pengi duniani kumekuwa na maono kinzani juu ya Yesu Kristo. Na hayo maoni yamekuwepo, ni historia ndefu na bado yapo mpaka leo. Jinsi ambavyo watu tofauti tofauti wamekuwa wakimuelezea Yesu Kristo. Ni kusudi la somo hili kwamba tujifunze juu ya jina la Yesu Kristo tukiongozwa na maandiko matakatifu ambayo yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe aliwatumia watumishi wake tangu kale kuyaandika na wengine wakayatunza, tumeyakuta mpaka sisi. Kwa hiyo tutakuwa tukijifunza katika maandiko hayo ili tuweze kumjua Yesu Kristo ni nani. Tunapojifunza juu ya jina la Yesu Kristo, maana yake tunajifunza juu ya Yesu Kristo. Sasa ni muhimu sana ukamwamini Yesu Kristo ili hali ukiwa umemjua unayemwamini. Na leo tutaanza kuangalia tu juu ya asili ya Yesu Kristo. Asili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Na asili yake ni nini? Kumjua Yesu Kristo ni jambo moja, na ni jambo la muhimu sana kumjua Yesu Kristo. Na yeye mwenyewe alipokuwa amekaribia mwisho wa huduma yake ya wazi hapa duniani, alifanya maombi ambayo Mtume Yohana aliyasikia na mitume wengine waliyasikia, lakini Yohana katika Injili yake ameandika ile sura 17. Inaonekana kwamba Yohana aliyasikia na aliyakamata kweli yale maombi. Hatuyakuti kwenye Injili ya Mathayo, hatuyakuti hata Luka hakuandika wala Marko. Lakini Yohana ameandika. Tukienda katika Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, kuna maandiko ya muhimu sana pale ambayo tunayakuta, ambayo yanatupa hamasa ya sisi kwamba tumjue Yesu Kristo ni nani. Kumjua Yesu Kristo na kumwamini hali ukimjua ni muhimu sana na ni faida kubwa sana kuliko hata ukimwamini bila kumjua. Na ni mbaya sana pale ambapo mtu anakataa kumwamini bila kumjua. Sasa katika Yohana, Injili ya Yohana sura 17 mstari wa kwanza hadi wa 3, nitasoma nukuu ya maombi yale ambayo Bwana Yesu aliyaomba kwa sauti mpaka mitume wakasikia na Yohana akayakumbuka akaja akayaandika baadaye. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu anatufunulia kwamba kumbe kumjua Mungu wa kweli na pekee Na kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu wa kweli na wa pekee ndio uzima wa milele. Ndio uzima wa milele. Anasema kama vile ulivyompa mamlaka yote wenye mwili kwamba awape uzima wa milele. Au anawapa kwa namna gani? Anawafanya kwamba wamjue Mungu wa kweli wa pekee, alafu wamjue na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Mungu wa kweli wa pekee ni muhimu sana ili uweze kuwa na uzima milele. Kinyume na hapo, usipomjua bado utakuwa tu uko kwenye mauti, uko mautini, uko chini ya hukumu ya mauti ya milele. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na miungu mingi. Sasa somo hili hatutaenda kuangalia juu ya miungu mingine, ila sasa tumjue huyu Yesu aliyetumwa na Mungu wa kweli wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini asili ya Yesu Kristo? Tunaona kwamba Bwana Yesu wakati anakaribia kumaliza huduma yake, kuna mambo makubwa ambayo Bwana Yesu aliyafanya mwishoni mwa huduma yake. Kama haya maombi aliyaomba mwishoni mwa huduma yake, alipokaribia mwishoni mwa huduma yake. Lakini pia alipokuwa ana wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba wakawa maeneo yale ya Kaisaria Filipi, akafanya tathmini ya jinsi gani wanafunzi wamemjua yeye, wamemuelewa kwa umbali gani, kwa kina gani, kwa marefu gani, kwa mapana gani. Katika Mathayo ile sura ya 16 mstari ule wa 13 hadi wa 20, nasoma maneno haya. Hii ni tathmini ambayo Bwana Yesu alifanya aone hawa ambao nimekuwa nikiwafundisha kwa karibu sana, wamenielewaje, wamenijuaje? Nasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipokataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni Kristo. Haleluya. Unaona tathmini ya muhimu sana Bwana Yesu anaifanya, aone wanafunzi wake wamemwelewaje. Amekaa nao karibia miaka mitatu, wamemjua yeye ni nani. Lakini akaanza kama mbali awaulize, hivi watu uninena mimi kuwa ni nani? Kila mwanafunzi akatoa yale ambayo ule mrejesho ambao ameupata kutoka kwa watu. Na watu walikuwa wakinena maneno haya kutokana na walivyomuona anavyohudumu, anavyotumika na miujiza na ishara mbalimbali ambazo zimeambatana naye. Anasema wengine ni wasema ni Elia, wengine Yohana Mbatizaji, wengine sijui nabii yule. Watu wana akili, yani hawataki kusema nabii yule, nabii gani, anasema nabii yule. Sasa watu akasema na nyinyi mnasemaje? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Petro alikuwa amejibu kwa usahihi zaidi kuliko yale maoni mengine ambayo wanafunzi waliyasema. Sasa tunaangalia nini asili ya Yesu Kristo ili tuweze kulielewa hili jina la Yesu. Ni vizuri tujue asili ya Yesu. Sasa asili kubwa kabisa ambayo tutaanza nayo kuijua asili ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Naongea habari za Yesu ambaye alikuja duniani akafanyika kuwa mkombozi wa dhambi za wanadamu, kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kuendelea na somo letu, tunaanzia yale maandiko ambayo tumesoma katika Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi wa 20, wakati anauliza wanafunzi wake, watu huninena mimi kuwa ni nani? Na kumbe kumjua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai ni ufunuo.
Sio rahisi ukamjua kwa akili hizi za kawaida na hekima na busara. Ukitumia akili na hekima na busara utajikwaa kama wengi wanavyojikwaa. Hata Mungu alizaa lini? Alioa mke wake nani? Sijui alifanya nini? Bwana Yesu anamsifia, anampa tiki Petro kwamba sio damu na nyama, manake sio hii hekima kibinadamu ambayo imefunulia Petro, ila ni ufunuo ambao umepata kutoka kwa Mungu, kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni Kristo tena mwana wa Mungu. Tutaangalia Kristo maana nini tunavyoendelea na mfululizo wa masomo yetu. Kwa hiyo kumfahamu kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai ni ufunuo, lakini ni ufunuo ambao unathibitika kimaandiko. Ni ufunuo ambao unathibitika kuanzia nabii za kale, na katika huduma yake Yesu Kristo aliuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba ufahamu wa kujua kwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai haupatikani kwa kutumia elimu ya wanadamu, ambapo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia ana wale wanadamu anawaita watu wenye mwili na damu. Kumbe hata na sisi leo tutafahamu kwa uhakika kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai kwa kujifunza jinsi Mungu Baba anavyomfunua katika maandiko matakatifu. Lakini kabla tujafika huko, tuanze kujifunza kwa kutumia mifano michache jinsi Biblia inavyotumia maneno haya mwana wa Mungu au wana wa Mungu. Tuanze kwanza tuangalie, maana maneno haya wana wa Mungu au mwana wa Mungu hayakuanza kutumika kipindi cha Yesu Kristo peke yake. Yametumika, kuna mahali huko nyuma yametumika kabla. Maana kuna wengine wanajikwaa, nani ambaye alishawahi kusema mwana wa Mungu? Kwenye Biblia ni kuna maneno mengi tu ambayo yanaongea ama wana wa Mungu au mwana wa Mungu. Sasa hebu tuangalie Biblia limetumiaje hayo maneno, likimaanisha nini linapoongea pale ambapo sehemu nyingine za Biblia wameandika wana wa Mungu au mwana wa Mungu. Hebu tuangalie. Mungu Mwenyezi ambaye ndiye muumbaji anajulikana kama Baba. Tena anajulikana kama ndio baba wa wanadamu, kwa sababu yeye ndiye muumbaji, ndiye aliyeanza kuumba. Kwa hiyo anajulikana kama ndio baba wa wanadamu wote, kwa sababu wanadamu wote duniani wameumbwa na yeye, hivyo wanatambuliwa kama wana wa Mungu. Fahamu kwamba pia hata wanadamu kwa kitendo cha kwamba tumeumbwa na Mungu na yeye ndiye aliyetuumba, basi kuna sehemu katika Biblia amepambanuliwa kwamba yeye ni baba na wanadamu wengine wote ni watoto wake, ni wanawake. Wana manake ni watoto wake. Tukiangalia kitabu kile cha Malaki katika sura ile ya pili mstari ule wa 10, tunaona pale jinsi Malaki anavyoonyesha kwamba Mungu aliyetuumba ni baba na sisi ambao tumeumbwa ni watoto wake, ni wana wake. Malaki 2:10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mtu wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Ukisoma pale, ukiangalia jinsi alivyoandika, eneo ambalo ametumia neno baba kumwakilisha Mungu, ameandika B kubwa. Eneo ambalo ametumia baba zetu kuwakilisha mababa hawa wa binadamu, ametumia B ndogo, akionyesha kwamba wakati mwingine Mungu kwa ajili ya kazi ya uumbaji aliyoifanya anajulikana kama baba. Alafu na sisi tulioumbwa naye, sisi tunajulikana kama watoto wake. Hebu twende katika Injili ile ya Luka sura ya 3:38. Luka 3:38. Tuone pale Luka anasemaje. Luka 3 anasema pale, Luka alikuwa anaonyesha vile vizazi kwamba fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Sasa mstari wa 38 anasema wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Alivyoanza mstari Luka 3:23 alivyoanza anasema Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhania kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathadi, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, Sasa mstari wa 38 anasema Waenoshi, Waseti, wa Adamu, wa Mungu, akionyesha kwamba Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia pia imetumia neno mwana wa Mungu au wana wa Mungu kuonyesha kwamba Mungu ni baba na sisi tulioumbwa naye ni watoto. Hebu tuangalie bi yake. Waisraeli, taifa la watu, taifa na watu ambao walichaguliwa na Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Tena wanaitwa kwamba ni wazaliwa wa kwanza wa mataifa yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoanza kuchagua taifa, mataifa, taifa la kwanza kuchaguliwa kwamba hawa watakuwa watu wangu, akaingia nao agano, ilikuwa ni taifa la wana wa Israeli. Alafu baadaye kwa njia ya Yesu Kristo Mungu amefanya maagano na mataifa mengi duniani. Maana Yesu Kristo ndio aliyekuja kufungua injili, habari njema za wokovu kwa mataifa yote. Mungu alianza na taifa la Israeli ili kwa kuanzia taifa la Israeli, atakapolilea taifa la Israeli lije lichukue injili lipeleke duniani kote. Ndio maana hata zile sheria, kanuni, taratibu ambazo aliingia nazo, alifanya nao maagano na taifa la Israeli, zilikuwa ni kivuli cha mema yajayo kwa mataifa mengine yote. Lakini kabla Israeli hajawa taifa, alianza na familia moja. Alianza na Ibrahim. Ibrahim baba yetu wa imani na uzao wake. Ibrahim akamzaa Isaka. Sio kwamba alimzaa Isaka peke yake. Katika wana ambao Ibrahim alizaa, Mungu alichagua kufanya agano na Isaka, kuendeleza agano la Ibrahim, likaja likaendelea kwa Isaka. Isaka agano likaendelea kwa Yakobo. Na yeye Isaka alizaa wana wawili, Esau na Yakobo. Yakobo akazaa wana 12 ambao ndio wakaja kutengeneza taifa la Israeli. Ndio maana inaitwa taifa la Israeli, sababu jina jingine la Yakobo ni Israeli. Sasa hawa wana wa Israeli wanajulikana kwamba ni wana wa Mungu. Tena ni wazaliwa wa kwanza. Ni taifa la kwanza kuitwa na Mungu. Ni taifa la kwanza ambalo lilianza kufunuliwa makusudi ya Mungu ya kuleta mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu wote duniani. Alipoanza, alianza na taifa la Israeli. Wale ambao wanafanyaga mafunzo wanafahamu kwamba hata kama unataka kuleta mfumo mpya, iwe kazini au wapi, unaanza na wachache, unafundisha wachache ambao wanakuwa na uwezo kwenda kuwafundisha wafanyakazi wengine. Hata kama unataka kuleta jambo la kubadili tabia au kubadili desturi na utamaduni, huanzi na kabila zima ghafla. Unawachukua wachache ambao unajua hawa wana mwitikio na ni waelewa na wana kibali na wana ushawishi katika ile jamii, unawafundisha ili wao wakawafundishe wengine. Kwa hiyo Mungu alivyoanza, alianza na taifa la Israeli, ili kuanzia taifa la Israeli sasa injili itaenea duniani kote na kwa mataifa yote. Katika Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 22, Kutoka 4:22 inasema hivi, 4:22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Tunaangalia maeneo ambayo Biblia imetumia neno mwana wa Mungu au wana wa Mungu. Sehemu ya pili tunaona kwamba imetumia mahali ambako pia ilikuwa ikiwaelezea wana wa Israeli kama wana wa Mungu, tena kama wazaliwa wa kwanza, ni taifa ambalo ni wa kwanza kufanya agano na Mungu kabla mataifa mengine duniani hajafanya agano na Mungu katika ngazi ya kitaifa. Tunaona kwamba pia watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, waliomwamini Yesu Kristo na kumpokea katika maisha yao, wakapokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Lile neno ambalo walilipokea lilikuwa limejaa nguvu ya Mungu, wakatubu, wakageuka, wakaacha njia mbaya, wakamrudia Mungu. Hao nao wanaitwa wana wa Mungu. Hao nao wanaitwa wana wa Mungu. Kwamba kila aliyemwamini Yesu Kristo, katika Yohana 1:12, Injili ya Yohana 1 mstari ule wa 12. Maneno ya Mungu yanasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina gani? Jina la Yesu. Wote waliompokea nani? Waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Anasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapo tena tunakuta ni matumizi mengine ambayo yanaelezea juu ya wana wa Mungu au mwana wa Mungu, kwamba hata watu ambao wamekombolewa na Yesu Kristo wanaitwa wana wa Mungu. Hiyo ni D. Kama utakuwa na nafasi nzuri utasoma katika Warumi 8:14 inasema na wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu maisha yao kila siku, hao ndio wana wa Mungu. Mpendwa mtazamaji wa Hosana Christian Publishers and Distributors Online TV, fahamu kwamba neno mwana wa Mungu au wana wa Mungu limetumika maeneo mengi sana. Twende tena katika eneo D la matumizi hayo. Tunaona kwamba viumbe vya mbinguni vinatambuliwa kama wana wa Mungu. Huko mbinguni. Mbinguni kuna viumbe vingi. Vichache tunajua majina yake, lakini vingine hatuvijui hata majina. Tunajua sisi kuna malaika, kuna maserafi, kuna makerubi, kuna wenye uhai wanne, kuna wazee 24. Ukiona Yohana anasema kuna wazee 24, manake alikuwa hajui majina yao, lakini akiona anaona ni wazee hivi. Akisema wenye uhai wanne, manake alikuwa hajui hawa ni viumbe gani, yaani hajui kumfananisha, ila ana hakika kwamba vina uhai. Kwa hiyo huko kuna viumbe vingi sana, lakini vinajulikana kama wana wa Mungu. Ukienda kile kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, utaona kwamba vimetamkwa kwa jina la wana wa Mungu. Katika Ayubu sura ile ya kwanza, Ayubu 1 mstari wa 6 inasema hivi. Ayubu 1:6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Nilikuwa natafuta hilo neno hilo kwamba hao wana wa Mungu. Anasema ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walikuwa wameenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Ukisoma vitabu vingine vya Biblia vinatuambia kwamba huko mbinguni kuna maskani ambako pia Mungu anamfanyia ibada. Anasema shetani naye akajihudhurisha, na maana na yeye akajichanganya na hao wana wa Mungu kwenda kumfanyia Mungu ibada. Wale ambao hawajui kama shetani anaabudu, Yakobo ametuambia, anasema wao una imani. Mashetani anamwamini Mungu na kutetemeka kabisa. Ndio maana vitu vingine shetani hawezi kufanya mpaka apate kibali cha Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba hata vile viumbe vya mbinguni vimetambuliwa kuwa kama wana wa Mungu. Wapatanishi wanaitwa wana wa Mungu. Maana katika Mathayo 5:9 Bwana Yesu anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Watu ambao wanapatanisha kati ya huyu na huyu wanaitwa hao ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kumbe neno mwana wa Mungu au wana wa Mungu limetumika pia katika sehemu mbalimbali za Biblia likimaanisha maana hizo ambazo tumeziangalia. Sasa tunarudi kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo kama mtu yeyote mwenye sifa hizo anaweza akatambuliwa. Tunaporudi kwa Yesu Kristo, kama hawa wengine wameweza kutambuliwa kuwa kama ni wana wa Mungu. Sasa tunarudi kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu kipekee? Ni kitu gani? Katika ukirudi kusoma vitabu vya Injili, yaani usome kitabu cha Mathayo, ujifunze kitabu cha Injili ya Mathayo, ujifunze Injili kama ilivyoandikwa na Marko, ujifunze Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, na Injili kama ilivyoandikwa na Luka, na hata ukienda kwenye Matendo ya Mitume utakuta kulikuwa kuna tafrani nyingi sana na migogoro mingi ilikuwa ikitokea pale, kwa sababu Yesu mwenyewe kuna maeneo ambayo alikuwa akijiita kuwa ni mwana wa Mungu. Wana wa Israeli hawakukubaliana naye kabisa. Wengi wa wana wa Israeli hawakukubaliana naye kabisa. Na ni wazi kwamba Waisraeli walielewa kuwa kwa Yesu kujiita mwana wa Mungu alikuwa akimaanisha kuwa yeye ni Mungu.
Na ana umoja na Mungu. Walijua kabisa kwamba hakosei. Sio, na kwa Yesu kujiita mwana wa Mungu, walijua sio kwamba anajiita mwana wa Mungu kwa sababu ni Mwisraeli, maana sina wao ni Waisraeli. Na walijua sio kwamba anajiita mwana wa Mungu kwamba labda yeye ni malaika au kiumbe cha mbinguni, ila walijua kwamba anajifananisha kwamba yeye wako sawa na Mungu. Hiyo ilileta mgogoro mkubwa sana sana. Na hii inatuhakikishia kwamba Bwana Yesu alipokuwa akijitambulisha kuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anamaanisha kuwa yeye ni Mungu na kwamba yeye na Mungu ni umoja. Mpendwa mtazamaji, fahamu hilo. Wakati mwingine hata na sisi tumeingia katika hali ya malumbano kwamba Yesu hajawahi kujitaja kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yaani Yesu amejiongelea maeneo mengi sana. Na alipokuwa akijitamka kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alimaanisha kwamba yeye na Mungu ni umoja. Huwezi ukawatenganisha. Sasa twende katika ile Yohana. Tuanze kwanza na Yohana sura ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 14. Yohana aliandika ni miongoni mwa wale mitume 12. Kwa hiyo aliandika kitu ambacho alikiona kwa karibu na alikisikia na alikithibitisha. Yohana 1:1 hadi 14 nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona Yohana anapomalizia anasema tukauona utukufu wa Mungu, tena utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, akimaanisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anasema amejaa neema na kweli. Sasa mistari ambayo tumeisoma, kuna upekee katika hali ya Yesu, hali ya Bwana Yesu kuwa mwana wa Mungu. Na jinsi ambavyo tumeangalia zile maana zingine kwamba taifa la Israeli nalo ni wana wa Mungu, sijui kila aliyemwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, viumbe vilivyoko mbinguni ni wana wa Mungu, wanadamu wote ambao tumeumbwa na Mungu ni wana wa Mungu. Kuna upekee. Kuna upekee, na ndio huu ambao tunautafuta, na ndio huu ambao umetufanya tumwamini Yesu kipekee. Kwa hiyo tofauti na watu wengine au na viumbe vingine vilivyoko mbinguni ambavyo vinatambulikana kama wana wa Mungu, kama ambavyo tumejifunza, Bwana Yesu, kuna mambo ya msingi yanayomfanya Bwana Yesu kuwa mwana wa Mungu kipekee. Na tunapomtambulisha au tunapomtambua kwamba mwana wa Mungu, sifa hizi zinamtofautisha kipekee. Sifa ya kwanza, Yesu Kristo ni neno la Mungu lililochukua mwili wa binadamu akawa mtu akakaa katikati ya wanadamu. Yesu Kristo ni neno la Mungu, ni neno. Hapa ninavyoongea mimi kuna maneno yangu ambayo unaona yanatoka. Sasa neno lile la Mungu alilolitoa likaenda kwa malaika Gabriel kwamba akampe taarifa Bikira Mariamu kwamba atamzaa mwana. Lile neno lilipopokelewa na Mariamu, malaika alimwambia kwamba nguvu zake aliye juu zitakufunika. Yohana anatuambia ni nini kilichofanyika pale. Ni mambo gani ya kiroho yalifanyika? Kumbe mambo katika ulimwengu Mariamu likachukua mwili wa mtu ndani ya tumbo la mwanamke. Na kiumbaji Mungu alivyofanya katika utaratibu wa watu kuzaana, mbegu ya mtu iko kwa baba, lakini hii mbegu ya baba inapokwenda kuungana na mbegu ya mama inakaa ndani ya tumbo la mwanamke. Mule ndani ndimo inamochukua umbo la mtu. Sasa Yohana anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Alifanyikia wapi mwili? Alifanyikia tumboni mwa yule mwanamke. Isaya alitabiri juu ya bikira kuchukua mimba, akimaanisha kwamba bikira kuchukua mimba haimaanishi kwamba labda ni mwanamke ambaye labda ameolewa akiwa bikira alafu akachukua mimba. Alimaanisha ni mwanamke ambaye atachukua mimba bila ile mimba kutungishwa na mwanaume. Katika Isaya 7:14 anasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Tafakari ile mstari, anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe. Anaposema Bwana anamaanisha Mungu wa Israeli, ambao Waisraeli pia walikuwa hawatamki jina takatifu lile la Mungu. Kwa hiyo kuna majina ambayo walikuwa wakitamka badala yake, ambao kwa Kiswahili jina mojawapo limetafsiriwa kama Bwana. Lile jina la Kiebrania la Yahwe huwa hawalitamki mara kwa mara. Kwa hiyo hata wanapoandika wanatafuta majina ambayo yana maana ile ile ili kuzuia kutamka kila wakati jina lile takatifu sana. Kwa hiyo Isaya anasema hivi, Bwana mwenyewe atawapa ishara. Akisema ishara manake sio kawaida ya binadamu, ni jambo geni, ni jambo la kimuujiza. Maana kama bikira angezaa kawaida, mbona mabikira wengi wanazaa? Akishaolewa anazaa. Na wala sio ishara, ni kawaida. Lakini hii ni ishara kuonyesha kwamba huyo bikira atazaa kwa namna sio kawaida. Ina maana kwamba hakutakuwa na mbegu ya mwanaume pale. Anasema hiyo ni ishara. Bwana mwenyewe atapa ishara. Bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana. Alafu jina lake huyo ni Emmanuel. Tafsiri ya Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Haleluya. Hivyo ndivyo unaona namna ambavyo neno la Mungu lilichukua mwili ndani ya tumbo la bikira. Alafu akatengenezeka mtoto kwa neno tu. Kumbuka kwamba ndani ya neno la Mungu kuna roho, kuna uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna utendaji. Sasa anasema lile neno lilivaa mwili. Na fahamu kabisa kwamba Bwana Yesu mbinguni jina lake ni Neno. Huku duniani ana majina mengi, lakini kule mbinguni mojawapo ya majina ambayo wanamtambua Bwana Yesu anaitwa Neno la Mungu. Maana ni neno la Mungu ambalo lilichukua mwili. Neno la Mungu. Alafu likaja duniani katika hali ya mwili wa mtu. Haleluya. Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 13 inasema hivi: naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Hapo Yohana alikuwa ameona mafunuo, anaona kama mfalme mkubwa anakuja katika vita, lakini amepanda farasi mweupe, ana taji, ana upanga, yani ana vitu na majeshi ya mbinguni yameambatana naye, lakini kwenye ile taji yake pameandikwa jina lake. Jina lenyewe ni nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sababu gani? Ni neno lile la Mungu ambalo lilikuja ndani ya tumbo la Mariamu, likachukua mwili wa mtu, likazaliwa, likakaa miongoni mwa wanadamu. Asingeweza kuja katika hali ile ya uungu kama alivyo, alafu aje afanye kazi kwa ufanisi. Tunapoendelea kuangalia sifa ya kipekee ambayo inampambanua Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, tofauti na wana wa miungu, wana wa Mungu wengine wote ambao tumejifunza, tofauti na taifa la Israeli, tofauti na viumbe vilivyoko mbinguni, tofauti na wanadamu wote ambao tumeumbwa na Mungu, tofauti na wote waliompokea Yesu Kristo. Sifa nyingine ya pili ni kwamba Yesu Kristo alikuwako kabla ya kuumbwa vitu vyote. Kumbuka sura ya kwanza ya Ya kitabu cha Mwanzo inaanza na jinsi ambavyo Mungu alivyoumba mbingu na nchi. Na tunaona sehemu kubwa Mungu alivyokuwa akiumba, alikuwa akisema neno, na iwe hivi, na iwe hivi, na akisema tu inatokea. Haleluya. Kwa hiyo fahamu neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna nguvu. Ndani ya neno la Mungu kuna uweza wa kufanya mambo yatokee, kuna uumbaji. Neno la Mungu, yani huwezi ukatofautisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Ni ngumu sana. Ndio maana hata wewe ukitoa kauli fulani watasema ni fulani ndio ambaye amesababisha haya. Nini alisema maneno haya? Yaani hawatakutofautisha wewe na yale maneno uliyosema. Unabeba huo wajibu. Hebu twende tusome waraka wa Mtume Paulo alioandikia Wakolosai, sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 hadi wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo uwepo wa Yesu Kristo ulikuwepo kabla ya uumbaji. Vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Mungu aliumba kwa njia ya neno, kwa njia ya kusema neno aliumba vyote, vyote. Hata alipotaka kuumba mwanadamu alisema na tufanye, alitamka neno kwanza, na tufanye mtu kwa mfano wetu, alafu ndio akamfinyanga mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo, kinachoweka upekee, kwa nini ni mwana wa Mungu kipekee, ni kwamba alikuwepo kabla ya uumbaji wote, na uumbaji wote umeumbwa kwa ajili yake yeye, na umeumbwa kwa njia yake yeye, maana yeye ni neno la Mungu. Lakini pia hebu tena twende kwa Waebrania. Waebrania sura ya kwanza, tutasoma ile mistari minne ya mwanzoni, uone huyu Yesu Kristo jinsi ambavyo ni wa kipekee. Waebrania 1:1-4. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, ambaye alimweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Haleluya! Amefanyika bora kupita malaika. Si tumesema viumbe vya mbinguni na malaika wakiwemo ni wana wa Mungu. Huyu ni bora kupita malaika. Huo ndio upekee unaomfanya kwamba Bwana Yesu yeye ni mwana wa Mungu kipekee. Tena tatu, Yesu Kristo ndiye nuru amtiaye nuru kila mtu aliyemwamini ili asiende gizani. Tunaposema gizani, maana yake ni kwenye kazi za ibilisi, kwenye matendo ya ibilisi. Yeye ni nuru amtiaye nuru kila mtu. Tena yeye alijishuhudia kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Hapa Yohana amesema ilikuwapo nuru halisi imtiaye nuru kila mtu. Lakini Bwana Yesu katika Yohana hiyo hiyo sura ya 8, yaani ukitaka umjue Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu, jifunze kitabu cha Yohana. Yaani sisemi usoma, jifunze, fanya study ya kitabu cha Yohana. Oh, Yohana, nafikiri ujumbe mkubwa wa Yohana ilikuwa ni kumthibitisha kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Ili umwamini Yesu ukiwa kifua mbele, ufahamu kwamba unayemwamini ni nani, au ambaye utachagua kumwamini kuanzia leo ni nani. Yohana 8:12 hadi 20. Mistari mingine kama sitamaliza utamalizia. Inasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuishie tu hapo. 8:12. Mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Bwana Yesu kwenye mahubiri yake, ndio maana wale waliokuwa wakimsikiliza wakasema, huyu bwana haongei kama wale Mafarisayo. Yaani anajisemia yeye, hata mimi ni nuru ya ulimwengu. Manake anatia nuru, anaondoa giza ndani ya maisha ya mtu. Hiyo pia ni sifa ya msingi sana. Na wanafunzi wake nao ambao wanaamini Yesu Kristo amewafanya kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema ninyi ndinyi nuru ya ulimwengu. Lakini kama sisi hapa tumekuwa nuru kwa njia ya Yesu Kristo. Na hakuna mwanadamu yeyote wala kiumbe cha mbinguni aliyeshuhudiwa na maandiko kwamba yeye ni nuru. Hakuna. Ni Yesu Kristo peke yake. Hii inamfanya Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu na kuwa na sifa za kuwa mwana wa Mungu, tofauti na zile sifa zingine za kusema sijui ni Mwisraeli, ni mzaliwa, sijui ni nani, au ni kiumbe cha mbinguni. Hakuna. Ni mwana wa Mungu kabisa ambaye alichukua mwili wa mtu. Hiyo ni tatu. Nne, pamoja na ukweli kwamba taifa la Israeli ndio waliochaguliwa na Mungu, taifa la kwanza kuchaguliwa na Mungu, na kwamba hata Masihi atatokea katika taifa la Israeli, Yesu Kristo alikataliwa na kusulubiwa na taifa la Israeli kwa njia ya utawala wa dola ya Rumi. Lakini waliomkataa ni wale wale wa Israeli. Na hilo jambo ni jambo mojawapo ambalo lilitabiriwa kwamba atakapokuja mwokozi wa ulimwengu atakataliwa na Wayahudi, atakataliwa na atasulubiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba ilikuwa ni lazima Mwokozi azaliwe katika taifa lile la Israeli na akataliwe na wana wa Israeli walio wengi. Wako waliomkubali, lakini walio wengi, tukisema walio wengi maana ni watawala, viongozi. Unajua dhambi inapokuwa dhambi ya kitaifa ni pale inapofanywa na viongozi. Ikifanywa na mtu wa kawaida haiwi dhambi ya kitaifa. Lakini wanapofanya viongozi na watawala inakuwa ni dhambi ya kitaifa. Kwa hiyo taifa la Israeli walimkataa na wakamsulubisha. Hayo ukienda katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 26 mstari ile wa kwanza hadi wa 5 utaona pale nini ambacho kilitokea. Mathayo 26:1 hadi 5 anasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Wote ni mashahidi kwamba walifanikiwa hizo njama zao, na hata wakati Pilato anataka kwamba labda amwachie Yesu ili amsulubishe Barnaba, wakasema bora mtoe Barnaba, huyo Yesu asulubiwe. Kwa hiyo walimkataa. Lakini pia tunaona kwamba ushahidi mwingine unaomfanya Bwana Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kipekee, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu aliyetumwa na Mungu kuja duniani ili aokoe watu kutoka dhambini. Kazi ya kuwatoa watu dhambini hakuna nabii wala mtume ambaye alifanya, hata kina Isaya. Waliwaonya watu waache dhambi, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuwatia nguvu wale watu za kuacha dhambi. Ndio maana wakati mwingine walifanya unabii mpaka mzee Isaya ameuawa na Manase. Manabii wengi waliuawa na hao ambao walikuwa wakiwaonya. Lakini Bwana Yesu, kama ambavyo tutakavyojifunza kwenye kazi zake, anampa mtu nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Anamtoa mtu kwenye dhambi. Anampatanisha na Mungu. Na huyo ni peke yake ndio ambaye alibeba kazi hii na ujumbe huu ambao Mungu alimpa. Yohana 3 mstari ambayo wengi tunaipenda sana, 13 hadi 17. Yohana 3, au tuanzie Yohana 3:16 hadi 21. Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtoa mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakakemewa. Tuishie tu hapo hapo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye peke yake aliyepewa kwamba atakayemwamini yeye anasamehewa dhambi. Yaani wewe ni kumwamini Yesu tu unasamehewa dhambi. Usipomwamini utahukumiwa kwa dhambi ya kutokumwamini Yesu. Hiyo hakuna mtume wala nabii wala mwinjilisti wala nani ambaye Mungu amempa mamlaka hii au kibali hiki. Kwa hiyo Mungu Baba amemshuhudia Yesu Kristo yeye mwenyewe mara mbili hadharani kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa wangu ambaye nimemtuma, msikieni yeye. Kwa hiyo kadri tutakapoendelea kujifunza somo hili, tutajifunza kwamba hata kazi alizozifanya Bwana Yesu zinamshuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hata malaika siku aliyozaliwa katika Luka 1:32 na 35, malaika walipokuwa wakiwajulisha wale wachungaji waliokuwa wakilinda kundi kwa zamu, walisema aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Taarifa iliyoenda kwa Mariamu anasema huyo atakayezaliwa huyo ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Malaika walimshuhudia, lakini sio malaika, hata sehemu nyingine mapepo yalishuhudia. Kwa kadri tutakapoendelea kujifunza somo hili, utaendelea kumjua wazi wazi Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo asili kubwa, kama mtu anakuuliza hivi Yesu Kristo alitokea wapi? Asili yake ni nini? Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, na asili yake ni neno la Mungu. Ni neno ambalo lilichukua mwili likakaa ndani ya tumbo, likachukua mwili ndani ya tumbo la mwanamke, alafu lilipozaliwa likakaa na wanadamu. Kwa hiyo wale waliomuona wakajua kwamba huyu ni mtu tu au ni sawa na wao, lakini kumbe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na nini kinamtofautisha Yesu Kristo kipekee kwa mwana wa Mungu? Ni namna alipokuja duniani, alipozaliwa, na kwamba alikuwepo hata kabla hajadhihirika hapa duniani. Alikuwepo pamoja na Baba, kwa sababu yeye ni neno, huwezi ukamtofautisha. Yohana kwenye waraka wake anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho. Anasema na hawa watatu ni umoja, huwezi ukawagawa. Alafu ukija hapa duniani hapa unawakuta watatu tena wanashuhudia. Anasema utakuta neno, utakuta maji, utakuta na Roho. Hao nao wameshikamana, huwezi ukawatenganisha. Neno lolote ambalo linamwokoa mtu lazima liwe limejaa Roho Mtakatifu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji, tumeanza kuangalia juu ya jina la Yesu Kristo. Lakini tukasema ili tuelewe jina la Yesu Kristo lazima tujue asili ya Yesu Kristo. Na katika asili leo tumeangalia, au muda huu tumeangalia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kuangalia ni sababu gani ambazo zimemfanya kipekee Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu. Na ndivyo alivyo. Mahali ulipo wewe ambaye unaambatana na sisi katika kujifunza somo hili, na ndani ya moyo wako umeanza kutiwa nuru na kuona kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mwokozi wa maisha yako, na uko tayari kumpokea Yesu. Au ulijua kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, lakini leo umepokea neno kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ameongea na wewe na umeamua kufanya maagano tena upya na Yesu Kristo. Wako watu ambao wanafanyaga maagano kila wakati. Yaani alifanya agano na leo anarudia tena, na siku nyingine anarudia tena kuliimarisha. Hebu omba na mimi maombi haya. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, nimeamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ulidhihirika katika mwili wa mtu ili uweze kuokoa wanadamu, na mimi nikiwapo.
Ninakiri kwamba nimeishi katika maisha ya dhambi. Nimefanya machukizo mengi kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninaomba kwa njia ya dhabihu ya mwili na damu yako unipatanishe na Mungu Baba. Naomba unisamehe, nami ninawasamehe wote ambao wamenikosea. Naomba nami unisamehe dhambi zangu zote na ukaidi. Kwa damu yako unisafishe, niwe na dhamiri safi mbele zako. Unisaidie, Roho Mtakatifu wako akae ndani yangu kunifundisha, kuniongoza na kunisaidia katika kulitumikia kusudi lako. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mpendwa msikilizaji, nikuage sasa katika sehemu hii ya somo letu juu ya asili ya Yesu Kristo. Naitwa mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba. Namba zangu za simu ni 0754 48 75 23. Nitarudia tena. Vodacom ya 54, yani manake ni 0754 48 73, mwisho ni 25, sio 23, 25 mwishoni. Lakini pia tunakuwa na vipindi vyetu, utatupata katika channel yetu hii ya Hosana Christian Publishers and Distributors au HCPD Online TV. Na tukukaribisha katika ibada zetu ambazo tunafanya kila Jumapili. Tuna ibada za Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, tunaanza na maombi. Saa 3 tuna shule ya wanafunzi, alafu kuanzia saa 4 tunakuwa na ibada mpaka mchana saa 7, na jioni tunakuwa pia na ibada tunaita Family and Marriage Fellowship. Ni ibada kwa ajili ya familia na ndoa, au kwa ajili ya wanandoa na wote wenye familia. Ibada zetu za jioni kuanzia saa 10 jioni. Mungu akubariki sana. Amen.
Lapita majina.